الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وزيادة في أعمالنا. اللهم علمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. أما بعد، tukiwa tunaendelea na kutabaruk na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na suratu Al-Maida, tulisimama jana katika aya ya 63, laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labisa ma kanu yasna'un. Aya hii ni aya inayowakemea wanachuoni, pamoja ya kuwa sababu ni wanachuoni wa ahlul kitab, kwa tendo lao la kuwaacha watu wao wakifanya maasi pasi na kuwakataza. Lakini aya hiyo ni am au amma, kama wanavyosema wataalamu, al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kinachozingatiwa katika aya au hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni umumu lafdhi, kusambaa na kuenea kwa tamko la aya ya Qur'ani, la bi khususi sabab, si kwa kuzingatia sababu maalum. Aya ya nyuma kabla ya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala alisema, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tara kathira, utawaona wengi, minhum, katika hao Mayahudi, yusari'una fil ithmi, wakienda haraka katika kufanya dhambi, wal udwan, na kutekeleza uadui, Na kula kwao mali ya haram. As-suht tulisema ni kama vile rushwa, riba, mikopo ndani yake hakuna dhulma. Hizo zilikuwa ni tamaduni na tabia za Mayahudi mundu Sayyidina Muhammad ila yaumina hadha, tokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mpaka wakati wetu huu. Mayahudi uchumi wao, vyanzo vyao ni rushwa na riba. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, labisa ma kanu yasnaun, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Sasa kwa uovu huo na ubaya huo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawauliza wanachuoni wao, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini wasiwakataze? Laula bimaana halla, kwa nini wasiwakataze arabbaniyuna, wale wanachuoni wao, ambayo mufradi yake ni arrabbaniyu, wanachuoni mlezi, wanachuoni anayewalea watu. Ulama rabbaniyun ni wale wanachuoni walezi wanaochuja akhlaqi za wanafunzi wao, wanawafundisha adabu wanafunzi wao, wanawafundisha ilmu. Hao ndio arrabbaniyun. Wal ahbar, na wale wafanya wao ibada, wacha Mungu wao. Kwa nini wasiwakataze? An qaulihimul ithma, waache kauli zao za dhambi, wa aklihim suhta, na waache kula kwao mali za dhulma. Hiyo ndio maana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia katika aya hiyo. Labisa ma kanu yasnaun, ubaya ulioje! Wallahi, hiyo lamu ni lamu alqasam wa tawkid. Wallahi, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya Mayahudi. Kwa darasa la jana tuliishia hapo aya 63. Leo tunaanza aya ya 64 ndani ya Suratul Maida. Waqalat alyahud, na walisema Mayahudi, yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah ni wabirika, umepinda, hautoi kitu, ikiwa na maana kwamba Allah ni bakhili. Kisikia mkono wa birika ni mtu ambaye chake hakitoki, yupo tayari kama chakula kiharibike atie hata chini ya mvungu, lakini watu wengine wasile. Ndio ubakhili huo. Waqalat alyahud, na walisema Mayahudi, yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umepinda, mkono wake ni wabirika, haunyoki. Na maradhi hayo tunayo tulio wengi. Kuna mtu hajui kunyosha mkono, yeye anajua kupokea tu, hajui kutoa. Tabia hiyo anazoea mpaka hata ikitokea kazama ndani ya maji baharini, hayupo tayari kunyosha mkono ili umtoe. Wewe uliokuwa nchi kavu ndio unyoshe mkono ili yeye aupokee umuokoe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqalat alyahud, na Wamesema Mayahudi, yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah umepinda. Mkono wa Allah ni mkono wa birika. Sheikh anasema qala alyahudu la'nau, wamesema Mayahudi waliolaaniwa, inna Allaha bakhilun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni bakhil, la yuqattiru rizqa ala alibadi au yuqattiru rizqa ala alibad, anaibana riziki kwa waja. Watu wengine hali zao ngumu, ugumu wa hali zao ni kwa sababu ya ubakhili wa Allah. Haya ni maneno ya Wayahudi. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akifasiri neno maghlula amesema maghlulatin ay maghlulatun ay bakhilatun, kwamba Allah ni bakhili. Amsaka ma indahu bukhlan, amezuia kile alichokuwa nacho kwa ubakhili. Walaisa yahnun, hawakusudii Mayahudi anna yada Allahi mawthuqa, kwamba mkono wa Allah umefungwa. Haukufungwa. Wanachokusudia Mayahudi katika tamko lao yadullahi maghlula, maana yake Allah ni bakhili, chake hatoi. Allah anasema ghullat aydihim, imefanywa imefungwa mikono yao. Ghullat aydihim, imefungwa mikono yao, kwa maana wao ndio walio mabakhili, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Ghullat aydihim ay du'aun alayhim bilbukhl almadhmum, tamko hilo ni kuombewa dua, du'aun alayhim ni kuwalaani, bilbukhli almadhmum, kwa ule ubakhili waliokuwa nao uliobughudhiwa. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa yale walioyasema. Walu'inu bima qalu ay ab'adahum Allahu min rahmatih, Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka mbali na rehema zake, bisababi tilka almaqalati shania, kwa sababu ya maneno hayo mabaya. Maneno mabaya ni ile kumwambia Allah mkono wake ni wabirika, yadullahi maghlula. Haya ni maneno mabaya, ni maneno ya watu wasiokuwa na adab mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha huwezi ukamwambia aliyekuwa juu yako. Mtoto hana uwezo wa kumwambia mzazi wake, kumwambia baba, wewe akili hauna. Maneno hayo ni suul adab. Kwa hiyo Mayahudi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkono wake wabirika hatoi, hayo ni maneno yasiyopaswa kusemwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na dhati yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ghullat aydihim, imefungwa mikono yao. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa sababu ya yale walioyasema. Bima hiyo ni bau sababia. Kwa nini wamelaaniwa? Sababu iliyopelekea walaaniwe ni kwa sababu ya maneno walioyasema. Maneno gani? Yadullahi maghlula. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema bal yadahu mabsutatan, bali mikono miwili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kukunjuka. Na hapo ulama tauhidi ndio utakuta wana mizozo kuhusu mikono ya Allah. Allah anasema ana mikono miwili, na kuna wanaosema alichokusudia hapo Allah si mikono, hapo kuna mushakala tu. Kwa vile Mayahudi walisema yadullahi maghlula, Allah akasema bali yadahu mabsutatan, si kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Lakini asalafu wanasema Kuonesha kwamba utoaji wa Mwenyezi Mungu ni mpana zaidi. Anatoa kwa mikono yote miwili, lakini Mwenyezi Mungu hana mikono miwili. Kwa hiyo pana khilafu kwa watu wa tauhid, na kwa sababu hatupo katika darsa ya tauhid, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema bal yadahu mabsutatan, bali mikono miwili ya Allah imekunjuka. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa anavyotaka. Yunfiq, Allah anatoa kaifa yashau, namna anavyotaka. Imamu akifasiri neno hilo bal yadahu mabsutatan, anasema bal huwa jawadun karimun, bal huwa jawadu, bali Allah ni mwenye kujitosheleza, karimun, mkarimu. Hii ikiwa na maana kwamba ubakhili asili yake mtu hajitoshi, kile alichokuwa nacho hakimtoshi, na ndiyo maana anakuwa bakhili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapungukiwi, na kwa sababu hapungukiwi hawezi kuwa bakhili. Sifa ya ubakhili inakwenda kwa yule mtu ambaye alichokuwa nacho yeye mwenyewe hakimtoshi, kwa hiyo hawezi akampa mtu mwingine. Na ndio maana imamu akafasiri hapa akasema bal huwa jawadun karimun, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitosheleza, ni mkarimu, sabighul in'ami, mwenye kuzimimina neema, anamwaga tu wala hahesabu. Kama vile kuna mtu tajiri mwenye uwezo mkubwa akafika pahala akatoa fedha pasi na kuzihesabu, mnahesabu nyinyi mnaopewa, yule bwana pale katoa milioni 200 pale, lakini yeye wala hajui. Allah ni sabiqul in'am, ni mwenye kumimina neema zake. Na ndio maana Qur'ani ikasema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtazihesabu neema za Allah hamuwezi mkazifikia mwisho, hamna uwezo wa kudhibiti neema za Allah. Usihesabu neema zilizowazunguka na unazoziona wewe mwenyewe mwanadamu peke yako, kaa jihesabie neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukazimaliza. Umepewa akili, umepewa macho, umepewa miguu, kila ulichopewa ni neema. Kila ukihesabu huwezi ukamaliza neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh akifasiri aya hiyo anasema jawadun karimun sabighul in'am, Allah ni mwenye kujitosheleza, mkarimu, wa yu'ti kama yasha, na anatoa kama anavyotaka. Kwa hiyo hii ni kupinga na kuyarudi yale maneno ya Mayahudi waliyosema yadullahi maghlula.
طيب.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, wala yazidanna kathiran minhum, na wallahi nawaongezea, wala yazidanna, wallahi nawaongezea, kathiran minhum, walio wengi katika hao Mayahudi, ma unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako kinachoongezea, kinawaongezea, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, tughyana wa kufra, kukiuka mipaka na kuzidi kukufuru. Ina maana Qur'ani kila pale inapowateremkia wao wanazidi kuvuka mipaka na wanazidi kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'ani hawaiamini. Ikiteremka sura ya kwanza wanaipinga, ikiteremka sura nyingine wanaipinga. Kadri Qur'ani inavyoteremka kwao ndivyo wao ukafiri wao unavyoongezeka na upinzani wao unakuwa mkubwa. Hii ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wala yazidanna kathiran minhum, na wallahi inawaongezea wengi katika Mayahudi, ma unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, tughyanan wa kufra, kuvuka mipaka na kukufuru.
Wala yazidannahum hadha alquran, na wallahi inawaongezea hii Qur'ani, alladhi unzila alayka ya Muhammad, ambayo iliyoteremshwa kwako wewe Muhammad, inawaongezea nini? Kufran fawqa kufrihim, ukafiri juu ya ukafiri wao, wa tughyanan fawqa tughyanihim, na Qur'ani inawaongezea kupotoka au kuvuka mipaka juu ya kuvuka kwao mipaka. Idh kullama nazalat ayatun, pale inapoteremkia aya, kafaru biha, wanaipinga, fayazdadu tughyanuhum wa kufruhum, basi Qur'ani inawaongezea au kunaongezeka kuvuka kwao mipaka na ukafiri wao. Kwa hiyo haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba Qur'ani inapoteremka kwa Mayahudi, inapoteremka kwa wale wapinzani wa Qur'ani, Qur'ani inawaongezea ukafiri. Tuirudie aya hiyo ili iweze kueleweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalatil yahudu yadullahi maghlulatu, na wamesema Mayahudi mkono wa Allah umepinda, kwa maana Allah ni bakhili, hatoi kwa waja wake, anabana riziki kwa waja wake. Na jibu la aya hii lipo katika suratu Ash-Shura. Allah anasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Laiti kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angeliikunjua riziki kwa waja wake, kila mmoja angelikuwa na uwezo, labaghaw fil ardi, wangelifanya dhulma kubwa ardhini. Watu wasingekuwa wanaheshimiana, wasingekuwa wanasaidiana, watu wangekuwa wanadharauliana. Wewe una milioni 200 na mimi na milioni 200 na wewe milioni 200. Huyu aliyekula chakula kikabaki akatia katika pipa takataka ataka kumwaga nani? Kila mmoja ana pesa. Lakini wanadamu tunahitajiana. Mwenye uwezo anamuhitajia asiyekuwa na uwezo, na asiyekuwa na uwezo anamuhitajia mwenye uwezo. Mwenye uwezo peke yake hawezi akaishi na uwezo wake bila ya kumuhitajia asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio bakhili, kama alivyosema mwenyewe, yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna anavyotaka, yasiyokuwa na adab mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat alyahudu yadullahi maghlulatun, na wamesema Mayahudi mkono wa Allah umekunjwa. Ay qala alyahudu al'anau, wamesema Mayahudi waliolaaniwa, inna Allaha bakhilun, Allah ni bakhili. Yuqattiru rizqa ala alibadi, anaibana riziki kwa waja, haimimini, haimwagi. Allah anasema ghullati aidihim, mikono yao ndiyo iliyofungwa. Mayahudi ndiyo mabakhili, hawatoi chao. Ubakhili ni katika sifa ya Mayahudi. Yahudi chake hakitoi, ghullat aidihim, wao ndiyo mikono yao imezuiliwa, mikono yao ndiyo imefanywa kuwa mikono ya birika. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa sababu ya yale walioyasema. Wamelaaniwa kwa sababu wamekosa adabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tendo la kumwambia Allah bakhili ni suul adab, ni adabu mbaya. Kwa hiyo walu'inu bima qalu, ay lu'inu, wamelaaniwa. Imamu anasema ab'adahumullahu min rahmatihi, Allah amewaweka mbali na rehema zake, bisababi tilka almaqalati shania, kwa sababu ya yale maneno mabaya. Yepi hayo? Yadullahi maghlula, bali yadahu mabsutatan, bali mikono miwili ya Allah imekunjuka. Yunfiqu kaifa yasha, hiyo yunfiqu ndiyo tafsiri ya mabsutatan. Imekunjuka vipi mikono ya Allah?
Usije ukatasawar kwamba mirefu, akinyanyua hapa mkono wake unafika Kongowe. Tafsiri ya mabsutatan ni hiyo, yunfiqu kaifa yasha, Allah anatoa namna anavyotaka. Ndio ukamkuta baba mzazi maskini, lakini mtoto wake aliyemzaa tajiri. Baba hata nafasi ya uwenyekiti wa mtaa hana, lakini mwanawe rais. Yunfiqu kaifa yasha. Mtu maskini akazaa tajiri, raia wa kawaida akazaa kiongozi wa nchi. Yunfiqu kaifa yasha. Na ndio maana hatutakiwi kufanyiana husda, kwa sababu anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Hivyo hivyo yarzuqu man yashau bighairi hisab.
Naam, yarzuqu man yasha, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kwa hiyo bali yadahu mabsutatan, bali mikono ya Allah imekunjuka, kwa maana jawadun karimun sabiqul in'am. Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa, ni mwenye kujitosheleza. Ndiyo jawad. Jawadi ni mtu ambaye kajitosheleza. Karimun, mwingi wa kutoa. Kuna sifa mbili kati ya jawad, karimun, sakhiyun. Sakhiyun ni mwingi wa kutoa, lakini jawadi wanasema ni yule ambaye anatoa bila ya kuombwa. Karim anatoa lakini mpaka umuombe, mimi nina shida ya 200,000, anatoa. Huyu ni karimu. Lakini ma unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako wewe, min rabbika, kutoka kwa Mola yako, kinawaongezea tughyana wa kufra, kuvuka mipaka na ukafiri. Hiyo ndio maana. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa alqaina, na tumeingiza. Alqa yulqi, alqa ametupia. Sasa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokikusudia kwamba wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha, na tumeingiza kati ya Mayahudi, wa alqaina bainahum al'adawa, na tumeingiza kati ya Mayahudi uadui, wal baghdha, na chuki. Wao kwa wao ni maadui, wao kwa wao wanachukiana. Kwa maana ya walqaina bainahum al'adawata wal baghdha. Imamu anasema alqaina baina al-yahudi al'adawata wal baghdha, tumeingiza kati ya Mayahudi uadui na kuchukiana. Fakalimatuhum mukhtalifa, maneno yao yanapishana pishana, hawasi kitu kimoja. Fakalimatuhum mukhtalifa, neno lao ni tofauti. Wa qulubuhum shatta, na nyoyo zao vile vile zimetofautiana, kama anavyosema Allah, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha, na tumeingiza kati ya Mayahudi, tumeingiza bughdha na uadui ila yaumi alqiyama. Hali hiyo itaendelea wakiwa nayo mpaka siku ya Kiyama. Kullama awqadu nara, kila pale wanapowasha moto kumwashia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kullama awqadu nara lilharbi, kila pale wanapomwashia moto Mtume sallallahu alayhi wasallam wa vita, atfaaha Allah, Allah anauzima. Ay kullama aradu ish'ala harbin, kila pale wanapotaka kuiwasha vita. Neno nara hapo imekusudiwa vita. Kullama awqadu nara lilharbi, kila pale wanapowasha moto wa vita, wanapoamua kufanya vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, atfaaha Allah, moto huo Allah anauzima. Na ndio maana Imamu akasema kullama aradu ish'ala harbin ala rasulillah, kila pale wanapotaka kuviwasha vita dhidi ya Mtume sallallahu Wasallam, atfaaha Allah, Allah anaizima vita hiyo. Wayasauna fil ardi fasada, na wanajitahidi kusambaza kwenye ardhi uharibifu dhidi ya Uislamu. Wayasauna fil ardi, na wanajitahidi kusambaza katika ardhi fasada, njama, mpasuko wetu, kutoelewana kwetu, kuwa kila mmoja ana kundi lake. Chanzo cha makundi hayo ni Mayahudi kukataa kuwafanya Waislamu wasiwe kitu kimoja, na ndio maana Allah anasema kullama auqadu naran lilharb, kila pale wanapotaka kuwasha moto wa kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, atfaaha Allah, Allah anauzima moto huo. Lakini hawachoki, wayasauna fil ardi fasada, ay yajtahidun fil kaidi lilislam, wanajitahidi, wanachukua juhudi na hatua katika kuzifanya njama dhidi ya Uislamu wa ahlihi, na Waislamu. Wayasauna liitharati alfitan, na wanakwenda huku na kule katika kuamsha fitna baina almuslimin, kati ya Waislamu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema min sajiyatihim, miongoni mwa tabia za Mayahudi, annahum daiman, kwamba wao muda wote yasauna fil ardi au yasauna fil ifsadi fil ardi, wanakwenda mbio katika kufanya uharibifu ardhini. Wallahu la yuhibbu almufsidin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya uharibifu. Wallahu, na Allah azza wa jalla, la yuhibbu almufsidin, ay la yuhibbu man kanat hadhihi sifatuhu, hapendi yule ambaye aliyekuwa hii ndiyo sifa zake, kwamba yeye shughuli zake na sifa zake ni kuleta uharibifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tamaa. Wala tufsidu fil ardi, na wala msilete uharibifu kwenye ardhi, baada islahiha, baada ya ardhi kutengamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema walau anna ahla alkitabi amanu wattaqau, laiti kama wangelikuwa Mayahudi na Manasara. Walau anna ahla alkitab, laiti kama wangelikuwa Mayahudi na Manasara, amanu, wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kuamini, wattaqau, na wakayaogopa yale aliyoyaharamisha Allah wakajiepusha nayo, lakafarna anhum sayiatihim, wallahi tungeliwafutia madhambi yao. Lakafarna anhum ay mahawna anhum, tungeli laiti kama Mayahudi na Masara na Manasara amanu wattaqau, wangelimwamini Allah azza wa jalla na kumcha Allah. Sheikh anasema lau anna alyahuda wan nasara, laiti kama Mayahudi na Manasara amanu billahi wa birasulihi, wangelimwamini Allah na mtume wake Muhammad haqqal imani, ukweli wa kumwamini, wattaqau maharim Allah, na wakaogopa yale aliyoyaharamisha Allah, fajtanibuha au fajtanabuha, wakajiweka mbali, lakafarna anhum sayiatihim. Allah anasema mahauna anhum dhunubahum, tungeliwafutia dhambi zao, allati iqtarafuha, ambazo walizozifanya. Si hivyo tu, wala adkhalnahum, na tungeliwaingiza hao jannati naim, kwenye bustani zenye neema. Wala adkhalnahum ma'a dhalika, tungeliwaingiza pamoja na huko kusamehewa makosa yao, fi jinani naim, katika pepo zenye neema. Walau annahum aqamu taurata, na laiti kama wao wangelisimamisha na kuitekeleza vizuri Taurati, wal Injil, na Manasara wakaitekeleza Injil, wama unzila ilaihim, na wakakiamini na kukifuata.
Allah kusema wama unzila ilaihim min rabbihim, hapo inazungumzwa Qur'an. Sheikh anasema walau annahum istaqamu ala amri llah, laiti kama Mayahudi na Manasara wangelikuwa na msimamo juu ya amri za Allah, wa amilu bima fi taurati wal injil, na wakayafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Taurati na Injil, wa bima unzila ilaihim, na wakayafanyia kazi yale yaliyoteremshwa kwao, fi hadha alkitabi aljalil, yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki bora, kwa maana ya Qur'an, alladhi, ambayo nazala ala khatami rusul, iliyoteremka juu ya mwisho wa mitume sallallahu alayhi wasallam, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wallahi wangelikula Mayahudi na Manasara min fawqihim, kutokea juu yao, wa min tahti arjulihim, na kutokea chini ya miguu yao. Neno la akalu maana yake Allah anakusudia la wasaa Allahu alaihimul arzaqa, Allah angeliwakunjulia riziki. Kwa hiyo miongoni mwa tiba za mtu kukunjuliwa riziki yake ni kuyafanyia kazi yaliyokuja ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani kama tutaisoma tukaielewa tukayafanyia kazi yaliyokuja ndani ya Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatukunjulia riziki zetu. Kwa maana hapa Allah anasema walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim, jawabu lake ni nini? La akalu min fawqihim. Hiyo ndio jawabu ya lau. Lau ni harfu imtina, harfu imtina, kwa maana kwamba laiti kama ingelikuwa si kikwazo hiki, laiti kama ingelikuwa si wao kuiacha Taurati, Injili na Qur'an, wangelikula kutokea juu yao na chini ya miguu yao, kwa maana la wasaa Allahu alaihim arzaqa, Allah subhanahu wa ta'ala angeliwakunjulia riziki, wa aghdaqa alaihim alkhairati, na angeliwamiminia juu yao kheri mbalimbali, biifadhati barakati samai wal ardi alaihim, kwa kumimina baraka za mbinguni na ardhini juu yao. Ardhi muqtasida, kipo kikundi kilichokuwa na wastani, kwa maana kilichokuwa sawasawa. Minhum jama'atun mu'tadila, katika wao kuna kikundi kilichonyoka, mustaqima, kilichokuwa sawasawa, ghaira ghaliyatin wala muqassira, si chenye kuvuka mipaka kikazidi mno na wala si chenye kupunguza, hakipo chini. Wahum alladhina, na hao ni wale ambao amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitolea mfano ka Abdullah ibn Salam wa Najashi wa Salman al-Farisi. Hawa wao walikuwa na dini zao, lakini waliziacha kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema minhum ummatun muqtasida, katika hao Mayahudi na Manaswara kuna kikundi cha wastani, kwa maana kilichonyoka chenye msimamo, hakina ghuluwi katika Uyahudi na wala hakipo chini mno. Na hao ni wale waliomwamini Muhammad kama vile Abdullah ibn Salam na Malikul Habasha An-Najashi na Salman al-Farisi. Wa kathirun minhum, lakini na wengi katika hao Mayahudi, wa kathirun minhum, na sehemu kubwa ya hao Mayahudi, saa ma ya'malun, saa ma ya'malun, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Wa kathirun minhum, na wengi katika hao Mayahudi, ashraru, ni waovu, ni watu washari. Bisa ma ya'maluna, ubaya ulioje wa yale waliokuwa wakiyafanya, min qabihi alaqwal, Subhanahu wa Ta'ala anawashangaa Mayahudi ambao imewajia Taurati, imewajia Injili na imewajia Qur'ani, lakini hawakuwa tayari kuamini. Anasema walau anna ahla alkitab, laiti kama Mayahudi na Manasara wangelikuwa amanu, wamemwalipewa riziki, akasema la akal. Kumetajwa kula kwa sababu ndiyo jambo la mwanzo, mahitaji ya kwanza ya mwanadamu kabla ya mambo ya maendeleo ni chakula. Huwezi ukafikiria kujenga wala kununua kiwanja wakati una njaa. Kwanza ushibe, alafu na pesa ya ziada sasa ndio utafikiria kutafuta tofali 200, 1000, 3000 ili ujenge. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema la akalu min fawqihim, kwa sababu chakula ndicho cha msingi, kitu cha msingi na cha mwanzo kwa mwanadamu. Maisha hayawezi yakasimama kwa sababu hujapata pa kulala, lakini maisha yatakuwa magumu kama cha kukila hauna. Kwa hiyo Qur'ani, Allah aliposema la akalu, wangelikula, kwa maana Allah angeliwapa chakula, angeliwapa riziki, min fawqihim, kutokea juu yao. Sawa na kusema la akalu min fawqihim, wangeliteremshiwa kutoka juu yao, wa min tahti arjulihim, na wangelipewa riziki kutoka chini ya miguu yao, kwa maana ya ardhini. Minhum ummatun muqtasida, katika Mayahudi lipo kundi ambalo lililonyoka lenye mtazamo na msimamo wa wastani. Wa kathirun minhum, lakini na sehemu kubwa ya wao, saa ma ya'malun, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Ai wa kathirun minhum ashrar, na sehemu kubwa ya Mayahudi na Manaswara ni waovu. Bisa ma ya'malun, ubaya ulioje wa yale waliokuwa wanayafanya. Min qabihi alaqwal, miongoni mwa kauli mbaya, wa su'il fi'al, na matendo yaliyokuwa mabaya. Insha Allah tutasimama hapa ili tuje kuanza ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la